Sinema.
To cry with strangers online. We.
Oho, Priscilla, Priscilla, hi Priscilla.
Hauka Mungu no.
Priscilla no warie kana Banyamu. Priscilla no warie kana Banyamu muhe a break. Just a break of 10 minutes kindly.
Onawe no warie kamungu nauga kaũndũ.
Ĩni onawe nduge mawoni Ngai.
Oh, nĩ ngugaga atĩrĩrĩ, kesi ĩyo yake ĩna emergency na tũtingĩremwo nĩ ũrĩa tũgwĩka ithuothe twĩ haha, nĩ tũĩ ũrĩa twĩkaga na nĩ tũĩ ũrĩa twĩ supposed gwĩka. Kwa hivyo hii kesi iko na emergency. Huyu mama anaweza kaa mahali yako, hatuwezi muuliza kwenye yako juu tumesikia anatafutwa. Sisi wenyewe tunaweza patana ama tuongee nyuma ya tent Banya, although hatuwezi ongea nyuma ya tent, tunaweza ongea na
Wacha tuongee kila kitu hapa. Hakuna haja ya nyuma ya tent.
Tunaongea kila kitu hapa.
Warie kila kindu gĩothe haha.
Tunaweza ongea Nĩguo ndona nĩguo ndona Banya, tunaweza ongea mahali tutapatana, tuone vile tutafanya kuhusu huyu mama, kwa si kesi yake iko na emergency.
Tunasema hapa. Mbaya mbaya.
Unajua na imagine ndakoragwo e mũrwaru mĩrimũ yake yothe yaumire hau.
Nini? Meanwhile-
Kamaka.
Alma. Alma.
Yes.
Meanwhile,
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Enda viral, ndio Priscilla wa Imani akaiona, nikamuelezea sijawahi saidika, ndiye akaniambia ataunganisha TikTokers wanisaidie nipate justice. Naomba Wakenya wanisaidie nipate justice. Pesa yangu nimetafuta miaka yote imeishia chini, mpaka watoto wangu wananiulizanga, nalianga kila wakati. Hakuna mlima sijaenda Kenya kufast, nimeenda milima yote, hakuna mlima hata moja sijaenda fasting kuomba. Nimeenda nimeomba mpaka nauliza, kwani Mungu wangu uko wapi unijibu? Hao watu biashara zao zinaendelea, mimi mambo yangu yote ilisimama, hata maisha yangu ikaenda chini. Naomba tu Wakenya wanisaidie. Hii Kenya hakuna mahali sijatafuta justice, hakuna mahali sijaenda, hakuna mheshimiwa hata mmoja sijatafuta, but sijapata justice hata kidogo. Naumia Wakenya, naomba munisaidie nipate justice.
Alma,
To cry with strangers online. We.
Oho, Priscilla, Priscilla, hi Priscilla.
Hauka Mungu no.
Priscilla no warie kana Banyamu. Priscilla no warie kana Banyamu muhe a break. Just a break of 10 minutes kindly.
Onawe no warie kamungu nauga kaũndũ.
Ĩni onawe nduge mawoni Ngai.
Oh, nĩ ngugaga atĩrĩrĩ, kesi ĩyo yake ĩna emergency na tũtingĩremwo nĩ ũrĩa tũgwĩka ithuothe twĩ haha, nĩ tũĩ ũrĩa twĩkaga na nĩ tũĩ ũrĩa twĩ supposed gwĩka. Kwa hivyo hii kesi iko na emergency. Huyu mama anaweza kaa mahali yako, hatuwezi muuliza kwenye yako juu tumesikia anatafutwa. Sisi wenyewe tunaweza patana ama tuongee nyuma ya tent Banya, although hatuwezi ongea nyuma ya tent, tunaweza ongea na
Wacha tuongee kila kitu hapa. Hakuna haja ya nyuma ya tent.
Tunaongea kila kitu hapa.
Yeah.
Warie kila kindu gĩothe haha.
Tunaweza ongea Nĩguo ndona nĩguo ndona Banya, tunaweza ongea mahali tutapatana, tuone vile tutafanya kuhusu huyu mama, kwa si kesi yake iko na emergency.
Tunasema hapa. Mbaya mbaya.
Hey.
Unajua na imagine ndakoragwo e mũrwaru mĩrimũ yake yothe yaumire hau.
Nini? Meanwhile-
Kamaka.
Alma. Alma.
Yes.
Meanwhile,
Acha kulia sasa. It's okay.
nitakutumia namba ya nani ya Grace Destiny.
Acha kulia.
Meanwhile, nitakutumia namba ya
Sawa.
Nyamaza sasa, usilie tena.
Grace Destiny na ni connect na mtu anaitwa Dr. Pesh au wamama wawili wataweza kukuongeresha their counselors. Nimekuwa kumweka counseling.
Eh.
Hebu wacha
Village hata hingũrĩra maiki yaku onayo warie. Villager kwanza ni wa kwenyu Meru, hata ako kwa real estate industry. Na Villager, fungulia mic, brother. Habari ya masiku.
Banya, Banya, hebu kwanza tujue, asiogope kusema hiyo hardware hapa.
Toka na Toka na kamera.
Asiogope kusema. Sasa tuko
Isemwe hapa.
Lazima na kamera.
Hiyo hardware isemwe.
Aseme hardware ni gani? Yes.
Oye.
Sasa uko safe mama, sema kila kitu.
Hiyo hardware iseme, alafu sasa unyamaze.
Aseme hiyo hardware Kabisa.
Hiyo hardware inaitwa Sparks Hardware, iko Mitunguu, Meru County.
Hebu andika hapa Banya.
Inaitwa Sparks Hardware.
Inaitwa nini?
Haya,
Inaitwa
Sparks Hardware.
Video mutari hardware ĩyo.
Hardware
Kesho kwanza kila mtu afanye video kesho tutag hiyo hardware hiyo
Sparks Hardware.
Na na
story iende viral. Tondũ mũtumia ũyũ nĩtũgũthika huyu tutazika tukiangalia.
mi ningetaka Mi ningetaka Banya, ningetaka pia akuje na kamera, akuje na kamera kama inawezekana, ndio tumtag na picha yake na nini yake, watu wote wamjue, ndio wale watu wote wamekosa kumsaidia waaibike, 'cause in the first place huyo OCPD wa Kasarani ako na makosa.
Hebu kwanza nitafute.
Ile time hiyo exhibit iliachiliwa na mama na huyo akaachiliwa mwenye hardware, angefuatilia hiyo kesi.
Tunatafuta justice TikTok.
Hiyo haikuwa kesi ya kupelekwa kwa nini kwa IPOA ama huko ilipelekwa.
Na ujue hiyo kitu yote anasema ameshare hizo documents zote na Waimani amenirushia zingine, so it's a very authentic case, eh? Very genuine case. Vile jafungulia mic, my brother.
Hi Mbanya.
Hi, habari ya masiku, how are you?
Poa sana. Nimekaa miezi mingi sijaenda live, lakini hii kesi imeniuma mahali nilipoona umetengeneza video. Ukasema jioni, that's why I'm here. I'm very sorry for Karemi. It's very unfortunate. But for you to get the context, leo I'm aware kuna kampuni hii na unaona hizi kampuni zinapelekanga hii concrete mix. Kuna kampuni moja leo watu hawajaenda kazi juu walinunua cement wakamix, wanapelekea clients, kumbe ni cement mbaya.
Kai.
So unaweza imagine kampuni mzima all employees wamesema wameisha kazi today.
Sijui kama ni hii nimeweka hapa ama ni hiyo. Inaweza kuwa ni hiyo iko kwa nini?
Na Banya urudi big screen, hatuwezi share na tunataka watu wengi sana wafike.
Hebu niweke big screen. Ni hiyo ama ni gani?
Ndiyo, ni hiyo, ni hiyo.
Ni hii. Eh, ni hii.
Ndiyo, ni hiyo. Hiyo.
Wa hii ndio cement fake Meru. Na ninasikia hizi hardware ni mingi sana, by the way.
Na si hardware watu waende hapo wa occupy.
Huyu ndiye ana supply, huyu ndiye ana supply wote.
So guys, hiyo ndio hardware.
Wacha kwanza tufanye video so that before before we occupy hapo kwanza we create
Hiyo ndio tunapanga.
Tunatafuta solution.
the awareness.
Sisi tunataka huyu mama apate justice.
So hiyo ndio hardware.
Kupata justice si mambo na kuoccupy. Huyu mwenye hii hardware lazima tumtembelee. Analipa pesa ama hatalipa?
Pesa lazima alipe nazo.
Kila mtu, hii ndio hardware. Hii ndio hardware.
He, he, he. Eh, juu wataua mpaka watu. Sasa next ni watu watakufa. Juu watauza hiyo cement.
By asubuhi itakuwa imeenda viral.
Watauza hii cement.
Hiyo.
Unajua niko na do you know how many inbox niko nazo za watu wakiteta juu ya
Banya pandisha Dr. Pesh. Banya pandisha Dr. Pesh.
Ndio hiyo hardware yenye inasumbua watu.
Acha tu screenshot.
Hebu kila mtu screenshot. Ndio hiyo hiyo ndio inasumbua mama.
Wewe.
Na ni single mother, hata hana bwana wa kumtetea.
Ni hiyo. Imagine.
Alma, Alma, hebu nikuulize swali.
Imagine.
Hii hardware iko owned by a man ama a woman?
Hii hardware ilikuwa owned by a man and a woman. Wakati nilianza kupeleka kesi, man, woman akajitoa, ikabaki ni man ana own. Hata niko na document yake iko registered.
Huyo mama alijitoa, unamjua?
Ndio nawajua wote. Hiyo hardware ilikuwa ya mama na bwana. Wakati nilianza kufuatilia kesi, wakati niliripoti kesi ndio mama akajitoa njuni wawili wako joint, bibi na bwana.
Kwa hivyo tukataka ku for instance,
Bibi akajitoa kwa jina ya hardware, bwana akabaki, lakini ni mama anauzanga hiyo hardware na hata hiyo cement ni mimi, ni yeye aliniuzia. Niko na receipt zote, niko na kila kitu. Kwanza saa hii hata ilijengwa vingine, hizo picha ni za kitambo.
so
Saa hii imejengwa ikakuwa kubwa.
Wacha niitafute.
Hizi picha kitambo, hizi picha ni za kitambo.
Acha nitafute. Acha niitafute.
alafu nikuulize, huyo mtu ashai kuapproach wewe mwenyewe kukuambia u drop the case? Have you ever had one on one? Anatumaga akina nani?
Hajawahi ni approach. Ile approach aliniambia hakuna mahali nitampeleka, hata niende wapi, hakuna vile nitamfanya. Akaniambia kama ni umaraya napiganga ama kama ni umaraya nilikuwa nimepiga nipate hiyo pesa nijenge hiyo nyumba, niendelee kuipiga, nibomoe nyumba nijenge tena, nisitegemee pesa yake na hakuna mahali nitampeleka.
God.
Kwani hana akili?
Ati hakuna mahali atapelekwa.
Oh my God.
Aliniambia hakuna mahali nitampeleka hata niende wapi. Mpaka saa ingine kuna wakati hata alinipigia simu mwezi wa 5 last year akaniambia enda mahali kote unaenda na hakuna mahali utanipeleka. Hiyo pesa unaharibu, ndio ungebomoa pesa yako ujenge ingine, hakuna mahali utanipeleka.
But
Huyo atajua ajui,
ati kama ni umalaya ulikuwa unapiga upate hiyo pesa urudi ukapige.
atastuka kama mwalimu wa maths.
Tena.
God. Kai.
Alma, wacha nikwambie kitu, do not worry. Ukiwa umeona sahii Mungu amekusaidia, umeanza a step, so sahii don't cry. Umekuwa ukilia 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 ukiwa kwa giza.
Huyo nasikia uchungu, nimekuwa nikilia maisha
Right now I know, Alma, I know, but it is gonna be well, Alma. Sometimes inakuaga the 11th hour is always the darkest, but very close to light.
Mpaka imagine kwa hii kilio yote nikapoteza mtoto, ndio hiyo nyumba, depression ikanipiga.
Ay,
Mtoto alifanya nini Alma?
you're a strong woman.
Alipass tu, hakuwa mgonjwa, mi mwenyewe nikakuwa mgonjwa. Nilipigwa na stroke, nikaenda hospitali nikakaa five.
Mtoto wa miaka ngapi?
Alikuwa one year, sijui alifanya nini, alipata joto tu.
Lakini hata kama amnipendagi bado kuna problem, si unaona venye ako na masaibu mob. Lakini usijali, itakuwa tu poa, usiworry, it's gonna be well.
Banya, Banya, Banya.
Hmm?
Saidieni, saidieni mama.
Hebu tujaribu kufikiria the step yenye tutachukua kwa sababu we have to help this lady.
God, yani
Hebu sikieni katoto kanasema tusaidieni mama. Oh, guys.
Eh?
Ah, hiyo ndio Sparks Hardware hiyo.
mtoto analia hapo anasema saidieni mama.
Hebu lete kwa screen.
Haya, nani unazitoa wapi?
Lete Spark.
Huyu
Google.
Mi sijaiona.
Abu acha iweke.
hebu leta, hebu leta.
Google banyeka.
Wacha weka tu screenshot.
Lakini aliongea vibaya, that was so rude.
Ndio inaitwa Sparks Hardware.
Alright. Hii ndio latest.
Yes, hiyo ndio Spark. Yeah, hii ndio latest.
Sio, saa hii sio hiyo latest.
I think. Hii sio latest.
Saa hii wamejenga, wameongeza building zingine wakashikanisha ikakuwa ndio ya kubwa.
Abu, bado uko Meru.
Ai, ndio ya maiyite.
Wameongeza ikakuwa double. Sasa hii ni building moja, wameongeza building ingine ikakuwa ndio ya kubwa.
Mnajua niko na inbox ngapi hapa za watu wananiambia nyumba zao hazikauki. Unajua ni watu wangapi waliacha kujenga nyumba at foundation juu ya shida ya simiti, juu ya hiyo video nilifanya mchana.
Juu ya
Si hiyo ni kuua watu Mbanya, huyu mtu anaua watu.
Imagine.
Wow.
Nĩ kũraga.
That is very dangerous.
Kweli. Ni kuua.
Mbanya,
Simiti ukiambiwa
the first step ni kwanza kulobby hao watu wote ambao wamekuandikia and then including the lady,
Kabisa.
ndio iwe na weight.
My goodness.
Hey, hiyo ni wizi jamani.
Mi hata I think tu evidence ya huyu Alma yenyewe is enough.
Guy. Wow.
Hiyo evidence is enough.
Hiyo imetosha.
Juu ako na kila kitu.
This evidence is enough.
Ngoja, Alma, kuna wakati
Moyo. Hawa wenye wanaandika hapa ati ichomwa, ikichomwa huyu mwanamke amepata justice.
Ngoja.
Hatutaki kuharibia mtu kazi yake, tunataka tu tupewe kenye
Hakuna biashara tunaharibu.
Ah, hakuna hapana. Huwezi haribia mtu maisha alafu yako isiharibiwe. Fire fire.
Ngoja, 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 ngoja before ni drop watu hapa. Tuthie na mutaratara. Hata Alma hakuwa
Tunataka kwanza tupate justice.
Ngoja, hata Alma hakuwa amemaliza story. Alma kuna story alikuwa amesema huyo mtu alishikwa akapelekwa kotini. Alafu akatoka. Alma, ebu continue with that story. Juu Alma hajamaliza story. Before tuanze kumpatia advice, you just need to know what really happened. Eh? Tondu rekeni ndimwire andu aria mena thina wa thimiti thaa ici is crazy. Na rĩrĩ ngũria Alma, kwa koti hawa watu wanauza hii cement fake. Hizi makaratasi za hizi brand kubwa kubwa wanasema wanatoa wapi hizo makaratasi? Hebu tupatie story.
Hizo brand wanasema wanatoa kwa hizo kampuni zenyewe. Lakini hao watu wa kampuni walikuja wakaandika statement kusema hiyo cement sio yao, lakini kama hawakuwa wanashirikiana nao, mbona hawakuwashtaki? Unapata, unajua ukipata mtu amefake kitu yako lazima umshtaki, lakini hawakuwashtaki. Walikuja tu wakaandika statement kusema hiyo karatasi ni zao, lakini cement sio zao, imefekiwa, cement yao imefekiwa, but hawajastaki hawa watu.
Alma, wewe unafaa
Unajua ni kwa nini Alma hawajawastaki? Kwa sababu kuna kampuni hazipendi drama. What happens is yeye wao kenye watadu wanaweza itisha huyu jamaa do fulani kama kampuni, like hii story isiende mbali nini nini, isikuwe drama, but hiyo hata isikushtue Alma, you know you lost your money there, right? And uko sure uli lose do zako zote wapi? Hapo. The best thing to do si kuharibu hiyo biashara ama kwenda na watu wafanye vibaya. Mimi I think the best thing we can do is to contact the guy kwanza, to respond from his reaction.
Alafu huyo ngai wakati alienda akashikwa, ile siku ya kwanza alishikwa police station, alienda akapewa cash bill ya kulala ndani. Aliniambia nilikuambia hakuna mahali utanipeleka. Alienda akapewa cash bill ya 20,000 police station, akatoka police station, vile alienda kotini bado akapewa hiyo cash bill ya 20,000. Akaniambia nilikwambia hakuna mahali utanipeleka, ni wakati wako unapoteza. Huyo wa hardware, huyu na yeye wa kutengeneza, wakati alishikwa aliitishwa cash bill ya 200. To make the matter worse, huyu anatengeneza, hiyo siku alienda kumshika tena after internal affairs kuchunguza, polisi walifanya kazi mzuri sana na wakaenda wakamshika. Wakati walienda kumshika, alipatikana bado anatengeneza cement na zikashikwa lori over 20 kwake zikiwa zinapakiwa hiyo cement fake. Kwa hivyo akaletwa kotini na kesi yangu na hiyo ingine juu alipatikana bado anapaki hiyo cement. Within muda kidogo hiyo kesi ilitolewa kotini. Hata mkubwa wa KEBS akaniambia, unaona sisi tunafanya bidii, tunashika huyu mtu ameangaisha watu mpaka Eastleigh. Kuna mtu alikuwa amejenga mpaka 17th trolley ikaanguka yote, hata saa hii ako into coma. Huyu mtu tunamshika, tunamleta kotini, within no time anatolewa kesi. Hata tunashindwa kushika watu. Saa ingine polisi wanafanya kazi mzuri, wanashika watu, lakini akipelekwa mbele anaachiliwa. Andi wao hata wao wanakuwa wavivu wa kushika watu.
Juu kama hiyo yenye alipatikana na kama 20 lorries na wakaletwa kotini wakiwa more than 20 people pamoja na wafuasi wake wenye walikuwa wanatengeneza hiyo cement. Wote wakafunguliwa mashtaka. Within no time akakuwa ametolewa hiyo kesi. Hata mkubwa wa KEBS akaniambia, sasa tutafanya nini? Tumeshika huyu mtu tunamleta kotini, tumemleta kotini. Within no time tunapata kesi imekuwa withdrawn, anaendelea tu kutengeneza, watu wanaendelea kuumia, mijengo inaendelea kuanguka, watu wakikufa. Huyu wa hardware, after all that, watu wa KEBS Meru wakaniambia niwapeleke kwa hiyo hardware. Wakati hao wa KEBS niliwapeleka hardware, walienda wakapata huyo mama bado ako na cement fake, na wakaibeba wakaipima, ikakuwa mbaya hadi saa hii iko kwa ofisi za KEBS, lakini hakuna, hawakumshtaki. Walipata tu cement na wakapima na wakaona ni mbaya, ikapelekwa kwa ofisi ya KEBS na hiyo ikanyamaziwa, hakuna mahali alipelekwa.
My God. Well, that is catastrophe that is awaiting to kill so many people. Guy, you know Kenya.
Banya.
Yes, villager.
Banya.
Yes, sir.
I think we are at the right time, eh?
Mm-hmm.
Last week simiti ilisupplyiwa, unaona hizi ma concrete mix, eh?
Mm-hmm.
Zimepeleka cement around Nairobi. One of the buildings imekuwa affected ni ya Ruto huko ICD.
Mm-hmm.
Ile simiti ile concrete unajua inaendanga na concrete alafu inamwaga.
Yes.
Ati mpaka leo asubuhi ilikuwa inachotwa tu na kijiko kawaida tu, ni kama hakuna kitu inaendelea.
What?
Ingine ni hapo Westlands Panorama imemwagwa Friday na leo haijakauka. So kampuni hizi za concrete mix zimesimamisha job, na supplier alikuwa ni nani? Nasikia sijui anajiita Tafom.
Wow.
So this is a pandemic. Actually, it is affecting everybody, and I think this is the right time, Karimi, to get our justice.
Yeah, true.
So that's what
Hata president amefanyiwa hiyo kitu.
amefanyiwa hiyo, imagine Friday.
Hichi walai guy.
Guy.
Imagine.
Guy. Na ni kama wako na watu senior sana wanawa protect, eh?
Hawezi kuwa rude hivyo na hiyo kiburi yote na hana ati haya maneno.
Sasa kuna nyumba inabomolewa Westlands saa hii as you are speaking.
Eh?
Juu alipelekewa fake. Yeah, kuna nyumba inabomolewa saa hizi juu sasa hawezi endelea kujenga.
Alma najua jamani nimeweka hapo. Huyo jamani ana supply, I think anamjua. Hebu make big screen banya. Tuone kana atamjua.
Bana rĩu na nĩwe ũĩ protocol sasa tunafaa kuanza wapi?
I think huyo ndio anafanya supply.
Huyu.
Huyu kijana ni wa huyo mama wa hardware.
Mi nilikuwa
Huyu kijana ni huyo wa mama wa hardware, ni kijana wa huyo mama wa hardware.
Hizo unatoa wapi hizi picha?
Wakazi ama
Yeye alikuwa alikuwa involved, alikuwa involved.
Huyu kijana ni
Unatoa wapi hizi picha?
yeah, wanakuanga kwa hardware.
Unatoa wapi?
Yeah, wanakuwa wanauzanga kwa hiyo hardware na mama yake na baba yake, wanauzanga wakiwa watatu.
Na wamepost. Wamepost Facebook. Hata niko na baba ya
Oh, wanapost kwa Facebook yao.
hadi nimezitoa huko. Hata baba yake ako hapa. I think nimweke mmuone ama.
Eh.
My God.
Mweke.
Eh, mweke
Majenzi.
tunazichukua zote ziweke.
Haraka haraka.
Sisi ni Gen Z bana.
Tunatembea mpaka kwa hizo akaunti zao hizo za Facebook.
Tunaingia hata wameweka namba hapo. I think ni zinafaa kupost hapa.
Tunaziweka tunaziweka zote.
Wewe uko lazima tutembee.
Hatutakubali wizi bwana. Hai.
Weka zote tuziweke ziende viral by asubuhi.
So huyu ndio kijana huyo mama wanauzia watu fake. Unaona wanauzia watu fake. Wananyang'anya watu pesa.
Wanauzanga na huyo kijana anakuanga hapo kwa hardware, anauzanga na mama yake na baba yake hapo kwa hardware.
Eh,
Suzi arauga wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ reke kana NIS Ethios.
eh,
Oh, nie.
ema aki uko sawa.
Serikali tunyima chance.
Haraka haraka upesi.
Sisi ndio Sifuna we eka na ihenya
Yes, sisi ni Gen Z bana. Acha nilete huyo mzee hapo na huyo mama.
Mrehe walete wote hapa. Alafu wase
Ah.
Haya.
kesho mfanye, kesho kila mtu afanye video to address this.
Nani anatu screenshot ya?
Mimi
Hebu screenshot hizi ma
Ngwĩciragia atĩrĩrĩ Banya.
Rũciũ ithuothe twĩke video, we address justice for Alma, justice for Karemi.
Ngwĩciragia atĩrĩrĩ Banya.
Eh,
Ngwĩciragia atĩrĩrĩ Priscilla,
Acha nilete picha.
Tunaweza ongea na wakili Ndegwa Njiru. Tumpatie hiyo story ndio atupatie nini advice.
Mtumie, tumieni hizi picha. Screenshot hizi picha mtume mshare.
Kila mtu afanye video kesho, alafu
Susan, tunafanya kila kitu. Susan, fanya hivyo venye unasema, screenshot hizo vitu, tuma huko. Na
Ah, mna screenshot, acha nilete ingine.
Kwanza saa hizi Ruto anaweza changamkia hii story juu simiti yake amefanya hiyo kitu hata yeye.
So huyu ndiye ana supply fake cement, fake cement.
What? My God.
Wacha nilete ingine. Watajua sisi ni Gen Z, sisi ni Sifuna.
Leta, zilete zote, tuletee hapa.
Yeah.
Mũgũtũnyarira nginya rĩ ndangari ici.
Oh my God. Why, why? Let me tell you guys the kind of testimonies I have on my inbox of people. Hizo vitu mnasikia village akisema hapa na Alma, kuna watu waliacha mjengo juu waliona hiyo simiti ni kama inawafanya kitu. Wanaipatia maji, wanaipatia maji, hakuna kitu inafanya.
Kai.
Wanaipatia maji, hakuna kitu inafanya. Wanaipatia maji, hakuna kitu inafanya. No usiwe na eko ũguo Ngai mwathani. No usiwe na eko ũguo.
Banya, unaonaje?
So huyo jamaa na hiyo simiti, huyo ndio simiti wanauza na huyo ndio jamaa.
Banya, unaonaje? Tuamkie nini wakili Ndegwa Njiru kesho.
Oh, ndio hiyo
So huyo ni jamaa, ni hiyo simiti na huyo jamaa.
Wow.
Ndio, hiyo exactly ni hiyo.
Yes, ni hii.
No rĩu mararuta marathondeka na kĩ? Kwani wanatengeneza na nini? Wana my God, alafu nasikia inakaa original. Hata uwezi tell. Alma, kuna swali iliulizwa hapa, wakikuzia hiyo simiti, was it cheaper? Ilikuwa cheaper ama ilikuwa bei tu ya kawaida?
Haikuwa cheaper, ilikuwa tu bei ya kawaida 780 to 830.
My God.
Kuna mwenye anasema ati hata ako na picha ya mwenye anatengeneza hiyo cement. Na
Atume
Tukienda huko tutaenda mbali. Tuna deal na mwenye hardware. Tukienda huko tutakuwa tumeenda mbali sana. Tukienda kwa mwenye anatengeneza, tuna deal na mwenye
Tunataka
Alma, nĩgetha andũ mamenye story yaku nĩ authentic rĩ, hebu kuja na kamera hapa watu wakuone. Unajua watu wanaweza fikiria hapa ni jaba unasema. Alma ameshika hizo rekodi zote, toka na kamera haha tondu kutoka kesho hii story tunaipeleka viral kila mahali. Hii tutatagi hadi State House, tutagi Kindiki ni wako nyumbani,
Tunataka kuja na kamera ndio tu.
Tutagi andũ othe. Juu hii kitu itakuja kuua watu. Ino ũhoro ici thimiti cigũka kũraga andũ aingĩ mũno.
Na saa hii tunatembea kwa hiyo hardware, saa hii usiku tunafanya maandamano kwa hiyo hardware, hiyo Facebook.
Maratathi mau marandĩkĩtwo atĩa ma thimiti ĩyo?
Oh, hapana, Mbanya akae bila kamera for her safety. Okay, all right. Sawa Alma.
Alma, hizo makaratasi zilikuwa na lebo ya kampuni gani?
Sawa Alma, usikuje na kamera for the sake of your safety.
Zilikuwa na lebo ya Blue Triangle.
Haya, niko na namba yake.
Nasemaje Banya?
Umepata namba?
Eh, nimepata, wacha niweke.
Turauga atĩrĩrĩ.
Weka. Weka, tukue na kila kitu.
Turauga atĩrĩrĩ Banya.
Rekeni twarie mũndũ ũmwe ũmwe.
Ici rĩ.
One person at a time.
Turauga atĩrĩrĩ Banya.
Yes. Eh.
Turauga atĩrĩrĩ Banya. Nĩ wega gũ screenshot mbica ya mũtumia ũcio nĩgetha arĩa othe maramũteithia.
Haya, ndio hiyo. Namba yake iko hapo.
Yes.
Hebu Banya, ndio hiyo namba.
Si namba, hata picha. Picha ya huyo mama.
Ameweka namba. So inaitwa Sparks Hardware Supplier, namba ni hiyo ameweka hapo. So tuanze kupiga simu.
Tũmetie mbeca cia ũrĩa cia Alma. Alma etagwo Karĩmi. Karĩmi, taheana marĩtwa maku mothe nĩgetha makamenya juu tutaitisha hiyo ndũ yako na justice yako tukiaddress jina yako.
Naitwa Almasi Karim.
Ndio hiyo namba hapo.
Ndagĩka ĩmwe, ndagĩka ĩmwe.
Kamungu na tando mitaji Kenya WhatsApp ine namba ici
Thaa ici ndarabatara gwĩtigĩra Banya.
Ngai, andũ aitũ, mũndũ ũmwe ũmwe ũmwe. Alma, majina yako kamili, kwa sababu tutafanya video kesho, tuta address your hardware na tuta
Namba irĩ kũrĩa Priscilla.
Namba ici
Ici ciĩ haha igũrũ.
Dakika ĩmwe, dakika ĩmwe guys. So it is in this format. Rũciũ twĩke video, tũmahũrĩre thimũ, Tutag wauga ni kambuni irĩkũ Karemi? Ni kampuni gani hizo zinakuja zikiwa fake? Umesema ni Simba Cement.
Ni Blue Triangle, Simba Cement na Ndume. Blue Triangle, Simba Cement na Ndume.
Okay, so tutawatag tuwaulize kama wanajua cement zao zinatumika huku nje kukon watu zikiwa fake na wanafanya packaging. We are going to engage the companies so that they can act, kwa sababu they are going to lose business, kwa sababu nani no kugura thimiti, urathii kundu ukagira thimiti na ati wenderio 780, ugakora ati thimiti nduroma. Hiyo ni kifo that is waiting to kill people. So kesho we do videos, address them. Alma, your full names?
Almasi Karemi, niko na two names only.
Almasi Karemi.
Yeah.
Justice, na I think ona nĩ important tũgwete andũ acio othe me involved, ona magoti mau utuambie ni akina nani hao, because as far as we are concerned this is a matter of life and death. No ũthiĩ gũcerera mũrata waku o rĩrĩ aingĩra nyũmba mũmomokerwo mwĩ kũu thĩiniĩ mũkue. So none of us is safe. Hakuna mtu ako safe hii Kenya with this kind of madness. We need to act, Kenyans.
Hata huyu ameandika "I was a his client", ndiye alikuwa engineer wangu.
Oi mama.
Wa?
Huyu ameandika hapo Jekika Engineering ndio engineer wangu.
We,
Haya. So ndio hiyo namba, watu wote mshachukua hiyo namba.
engineer kuja hapa kwa guest, kuja hapa, tuma request.
Ngai rĩu rĩ ta njĩra atĩrĩrĩ, nginya andũ arĩa me rũraya maraka rĩ, githĩ andũ arĩa maramakĩra me gũkũ matigũtake advantage makauga tũrenda fake nyũmba ĩramomoka?
Yes.
Hata wenye wako nje wanajenga hawako safe because people will take advantage of that.
Banya Grace Destiny yako hapo juu. Grace, hebu ongea kidogo ndio Alma akujue.
Oh, niongeze boxes eh? Okay, wacha niongeze boxes.
Hi guys, mko aje?
Haya, tuko poa.
Grace, connect na Alma.
Mimi naitwa Grace Destiny.
Hi.
Okay.
I'm a counseling psychologist. Nafanyanga hii shughuli ya counseling across board. Wale wananijua sana, wananiona YouTube, wengine Kameme TV, wale wanaongea Kikuyu, wale ambao hawaelewi Kikuyu wanaweza nipata kwa Lynn Ngugi. And I'm very sorry for what has happened. Wacha nikwambie hii kitu, I'm loving this forum ya kuleta justice because that is the way to go. Na watu waache kuachilia wakora waende wakiwa wakora. Wacha watu let justice prevail because that is the only way. Mtu haezi heal kama justice ija prevail. Na problem yenye tunakuanga nayo ni kwamba we want to tell somebody, hata mimi nilifanyiwa, hata mimi nikafanyiwa. Hapana, kesi yako ni special, how you feel is valid and you're supposed to get the justice. But there's something we call emotional health. Eh? Emotional health ni kusema as we wait for this justice, don't break, usianguke, usivunjike. Jua ya kwamba you are the same person who have made that money and you still can make that money again. That is not the end of the world. So ukuwe na amani as we continue, because watu wanaweza tafuta justice, but then as we are looking for justice you are mentally broken na usikue sawa. So I know very well hii si kitu rahisi, na I know you are waking up, na tukimaliza hapa TikTok you are going to go alone to your pillow. You can take my number. Unaweza chukua namba yangu, iko hapa kwa bio na iko all over, unaweza itafuta iko kwa YouTube unaweza ipata, but I can still give it out here with the ruhusa ya host. Host, umeniruhusu nipeane namba yangu kwa forum yako?
Na kwendaga we nĩwe ũkũrĩkĩrĩria show juu hatujamaliza hii.
Ah, ni sawa.
Bado tunatafuta ja wewe ikare hau nĩ ũkũheana namba yaku
Kiamba imukigeithĩke, salimikeni basi.
Huyo the owner, huyo ndio the owner ameweka namba yake hapo juu na ameweka hardware.
Good.
tondũ ikara o hau counseling counselor,
Ndio watu wamuone.
Okay.
nigetha rĩrĩ nigetha twambe tũgĩe na the way forward because we need to formalize a way of how we are going to demand justice for Karemi.
That's all right. Perfect. Okay.
Because it's not to Karemi tu wĩ in danger. Karemi we nĩ depression ĩramũgũtha
Yeah.
thaa ici.
So Banya ndio hiyo, huyo ndio jamaa mwenye hapo. Hiyo nimeweka kwa screen.
Jenge kũu mwĩra.
Mbanya,
Yes,
huyu jamaa aliwacha kuadvertise hardware yake May 2022.
villager.
Hiyo ndio mara ya mwisho yeye
Huyo ni kijana, huyo ni kijana ya mwenyewe, huyo ni kijana ya mwenyewe, hardware ni ya baba yake na mama yake, lakini wanauzanga wote watatu hapo.
So huyu ni kijana yake, namba ndio hiyo hapo.
Ah, ni sawa.
Kuna hiyo namba ingine wameweka hapo.
Kuelezea niwapatie the background
Yes, villager, you are saying something.
Ukiangalia Facebook ya huyu jamaa, the last photo alituma ya kuadvertise supermarket hii hardware yake ilikuwa 25th May 2022. Hiyo ndio wakati alidiscover fake cement, so he does not need to advertise himself anymore. Ukiangalia kutoka hapo, zile picha na post post za ujinga juu alipata pesa na akajua hiyo siku, so meaning from 2022 ndio amekuwa akiuza hii fake cement based on my own judgment, since hakuna biashara mpaka advertise ndio ipate customers, so they are no longer advertising because they are making free money from
You're right.
So sad.
2022. You may find that
Engineer anasema amerequest. Engineer Kamau anasema already amerequest.
Nani atapiga hiyo namba iko hapo?
Engineer James K.
Nani atajaribu apige hiyo namba tusikie kama atachukua.
Hatupigi namba, tunatuma message, rudishia Karemi pesa yake, rudishia Mercy Karemi pesa yake.
Wanatuwatch.
Hiyo ndio message tunatuma, simple.
Aya.
Na tuta mention hizo kampuni zote.
Nani atajaribu kama Hebu nijaribu kama inaingia.
Na tuka mention kampuni hicio ciothe. We mention all those companies, all of them. Na tũmoria atiriri, na mnajua hii case.
Vitu za cement, yes, because they are collaborators.
In fact, we are going to do videos, villager, tutafanya videos kuuliza hizo kampuni. Mnajua kuna case ya mtu anaitwa Almisi Karemi. Mwira thimiti yanyu nĩ rendio fake. Hamjaiambia watu ati kuna simiti huko nje fake. Kwani mnataka kuua watu? We need to do those videos and hold them to account because si ati hawajui hii kesi iko, wanajua iko na wakanyamaza.
Lazima wajibu ama
Hai.
Kabisa.
wamkompensate Karemi.
Lazima ũcio nĩguo wĩra tũraruta wiki ĩno ithuothe.
Engineer wangu naona amepanda. Engineer naona amepanda.
Yes, engineer.
Engineer James K.
Engineer.
Engineer, hebu tupatie engineer tatuhe rũgano rwa kĩrĩa rwa thimiti wa discovery atĩa? What did you see thimiti ĩyo nĩ yanjia gwĩka kĩrĩa? What did you do? Hebu give us the story.
Habari zenyu wote, habari ya jioni.
Nzuri sana.
Kwa majina naitwa Engineer James, nafanya kazi na Jakika Engineering Limited. Kampuni yetu huwa tuna design na design and construction. So Madam Karemi alikuja kwetu, she needed a design, maisonette design. Tukamfanyia design, ilikuwa Meru. The project was supposed to be executed in Meru. Tukafanya design. Usually ukifanya design unafaa kupeleka kwa county wa approve so that uanze kujenga. So after ku design tukapeleka kwa county ya Meru. Meru County wakatufanyia approvals for the architecturals and structural. Then Madam Karemi akani request, since hakuwa that good in terms of finances, nimtafutie fundi mzuri mwenye tutakuwa watasaidiana na yeye kufanya kazi. So mimi kuna wale mafundi nimefanya nao kazi for long, miaka mingi. So nikimrefer kwake, I know huyo ni fundi wanaweza saidiana. So fundi akaingia ground, wakafanya setting out, we approved the setting out and everything. Then it was a labor contract. Madam Karemi was supposed to provide the materials. Anafaa anunue materials that ni mawe na kakoto na chuma. Akanunua mawe, kakoto and everything. Ideally si kufuatilia sana mahali alinunua simiti because aliniambia kuna supplier wake. So mi sikufuatilia sana mahali alinunua simiti because in terms of what she told me, aliniambia kuna a reliable source within her county mwenye anamleteanga simiti. Na Madam Karemi, hii si project yake ya kwanza kujenga, amejenga nyumba kadhaa. So since niliona nyumba kadhaa amejenga na ameniambia kuna mtu huwa anamleteanga simiti, it didn't warrant, so nikadhania ni mtu reliable.
Later fundi wangu akaanza kujenga the walls, the superstructural walls, hadi wakafika mahali inaitwa slab. After casting the slab, we usually give it 21 days ya curing, so that uendelee juu. Walipo cast slab ile kwa ile 21 days ya curing, tukienda site survey and inspections, we realized that slab yetu imeanza kuwa na cracks and abnormal cracks juu. Nikaambia Madam Karemi, what we are going to do, tusifanye anything, we are going to investigate on the materials that we used for this slab. One of it was kakoto, sand na simiti. Kakoto na sand ikapita test, zikakuwa ziko sawa. Simiti ikaanguka vibaya sana. Actually, wakati ilipelekwa kwa KEBS ilianguka totally. I think Madam Karemi has the supporting documents for the KEBS, KEBS zile result walitupea.
Yeah, I have them home. Ilipimwa Nyeri na ikapimwa Nairobi.
Exactly. So we went to KEBS, wakatupea the results za the cement. Then from there we realized the supplier mwenye alimletea simiti alimletea counterfeit cement, which was not even per the standard of KEBS. After that now sasa tukaanza investigations, tukaitwa Kasarani police stations, we made the tukafanya hizo ma reports and everything. I think the supplier was summoned at Kasarani police station, na aliposummoniwa aliambiwa alete some of proof ile cement alileta, na ile cement alileta nayo na lori bado ilikuwa counterfeit. According to Madam Karemi, nikifuatilia huyo supplier alipeana 200,000 na akatolewa kwa yani akatoka tu, kesi ikaisha tu hivyo. Then the OCPD and the big bosses hapa Kasarani wakaanza kusema the case transferiwe. Now we are concerned, akaanza kusema they can't handle that case, ati transferiwe Meru. Kesi zikaendelea kuwa mingi, tukajaribu kufuatilia, tukaenda kwa KEBS, tukaona kama watatusaidia, tukaenda hata kotini, akasummoniwa. After being summoned I think hiyo kesi, I think we have the video, aliita hata the biggest lawyers wenye tunajua, huyu lawyer mwenye anakuwa so controversial, I don't remember his name. After that bado akapewa bail akatoka. So this guy is someone who has power, ni mtu ako na nguvu, but tukiweza shikana wote tunaweza jua venye, you see, when unity is there, huyu jamaa tunaweza msummon na hii kitu iishe. Juu as per now as we are talking, my friend, my colleague had a similar issue. Yeye alikuwa anajenga retaining structures, alikuwa anajenga a tank ya underground tank, na after kufuatilia the same case occurred, akaanza kupata fairline cracks kwa hiyo tank. Kufuatilia bado tukapata ni simiti. That's why from now henceforth siku hizi hatutaki kufanya simiti. Any day we are casting lazima tutest simiti. Siku hizi hatutaki mchezo. Kila time hata kama client wako amesema ata provide simiti, before to cast, siku hizi tuna test before we do anything else. So nimeshukuru sana venye mumeungana kusupport Madam Karimi, and I'm very sure that she will get the justice that she requires. Thank you.
Let me ask you, bwana engineer, at what cost, eh? At what cost do you do the nini?
Yes.
Verification ya simiti kama ni nini? Ni free ama ina how much does a client have to check?
Usually there are tests that you can do on site. The others you take them to, you see, cost. Kama client ameamua yeye atakuwa, sisi tumeoffer labor contract, eh? Hiyo cost mostly actually hata sisi utalipa kwa materials department. Kila county inakuwaga na materials department yenye tunapelekaga test. Kama hiyo siku ya kukoroga, tutachota kakoto kidogo tupeleke kwa materials department. So tukipeleka hapo kwa materials department, client tu atapewa invoice na hao watu. Maybe the highest inakwanga I think 2000. Client akipewa invoice unalipa, then after maybe 3 days you are able to know kama ile simiti mnatumia it's legit.
Yaani greed imetufikisha hapo. Sasa before mtu ajenge lazima ana test simiti na mjengo inasimama like for 3 days.
Yes, so actually after me and I can advise anyone who is planning to build, ukishanunua simiti usijenge, usijenge kwanza. What you do, chota simiti kidogo, peleka to the materials department, then they will do some of the tests. Kuna test mingi huwa wanafanya, then watakwambia the percentage kama hiyo simiti itapita the required minimum required test results.
My God.
The other thing I can advise, sorry to interrupt, the other thing naweza advise, if you have a serious project that you are building, I would highly advise go to directly to the manufacturers.
Mara wewe na
Kama ni Simba, enda directly huko, usipitie shortcut, unaenda kwa wholesalers. These wholesalers wamekuja kuharibu market totally. They are taking cement through the back door. Kwa kama Simba kuna ile simiti huwa inapitaga, hiyo inaenda kuuziwa clients, na kuna ile huwa ina fail inaendaga through the back door. These wholesalers wanaenda wanachukua hiyo simiti through the back door na ndo wana supply huku nje.
Biashara zitafungwa za genuine people kwa sababu moving forward niĩ ndirona mũndũ ũrĩgũraga thimiti hardware na rĩu rĩ andũ arĩa magĩaka ta rĩu arĩa magĩakaga cioro na tũnyũmba tũnini matarabatara thimiti nyingĩ rĩ marĩkaga atĩa rĩu watakuwa wanafanya nini juu sioni watu wakinunua simiti hardware tena.
Anyway, niĩ ingĩ advice anyway, ũngĩkorwo wĩna project nini rĩ, you see it's rather ũthiĩ cost ĩyo ya 2,000 ũtware thimiti ĩyo yaku test wone kana ĩ sawa. After the materials department ya county makwĩra thimiti ĩ sawa, you can go ahead.
Hebu tusikize penye huyu anapiga simu.
Hebu tuigue thimũ, hebu tuigue thimũ. Hingũrĩra thimũ ithio ithio, fungulia simu, uko mute.
Sasa ngoja nipige tena.
My goodness, rĩu andũ megũcoka marore nakũ?
Leo. Hello. Ah, ni aje? Naongea na Sparks Hardware. Nimetoa Sparks Hardware. Nimetoa hii namba kwa naongea na yeye. Ah, niko taka simiti niweze pata, niko Meru Matungu town. So nilikuwa nauliza mko na simiti aina gani? Simiti ya kujenga. Oh, Simba. So per bag mnauza how much?
Habari tunauza 830.
830.
Eh.
Ah, sawa sawa. So mko located wapi? Juu nimetoa kwa nini? Kwa page yenu naona mnauza vizuri.
Naona Mitunguu Market.
Eh.
Kuna mahali kulikuwa kuna kampuni ya Twiga.
Aha.
Sasa hapo kwa Twiga tu next hapo ni Spark.
Ah, sawa naongea na nani? Unajua vizuri ujue mwenye unaongea naye nikikuja ni nini nisifanye nini?
Unaongea na Chris kijana wa huyo mama anaitwa hapo kwa shop, kijana huyo mama mwenyewe duka.
Oh, unaitwa aje bro? Mimi naitwa Kinuthia.
Mimi naitwa Chris.
Unaitwa?
Chris.
Chris.
Eh.
Ah, sawa sawa. So Chris, sawa sawa. So ni Simba, hakuna product ingine mnauza?
Ah, hai blue saa hii haipatikani sana.
Oh, Blue Triangle, mnauza hadi Blue Triangle?
Lakini saa hii haipatikani sana.
Haipatikani?
Eh.
So ni Sparks Hardware.
Eh.
Okay, 830. So that's hiyo ni bei mzuri. So kesho nita make appointment. Yes, tutaonana hapo.
Sawa.
Ah, ni ukweli. Wanauza hiyo pesa.
Ui Ngai. Rĩu andũ arĩa mũraka thaa ici makaĩ nĩ
Mwake iguira huko niguo kũrĩ. Wanasema 830 bag moja. So
Ũkenderio coka na mũnyũ.
Akehoria thimũ.
We aya ndũkũhoretie.
Aca, nĩ hĩndĩ ngũhũraga njigue.
My goodness. Martha Rita, wĩna kaũndũ ũngiuga kana wĩna kaũndũ kana kĩũria?
Aca, ndagĩka ĩno niĩ no kũmaka ndĩ mũmaku.
Nĩ wamaka?
Nĩ ndamaka. Pole sana aki, pole sana. Sijui sasa tuangalia wapi.
Rĩu inyuĩ mũkwanja mwĩ majumu thaa ici mũtingĩaka. Tondũ even people will take advantage. Mekumwĩra tũrenda
Ĩni, rĩu ona ndĩrarigwo rĩu andũ marĩgũraga kũ? Arabu nĩ ndoria kĩũria, ndoria andũ marathiĩ kũ? Ũyũ engineer nĩ auga atĩ andũ marathiĩ gũthima thimiti anga kũ? Rĩu ndamũria nĩ kũ mũndũ atwaraga thimiti ĩgathimwo kana nĩ njega.
Engineer.
Tũngĩmenya atĩa?
Okay, banya nĩ twakĩmenya story ĩyo yothe ĩ, solution nĩ atĩa? Twĩkei atĩa?
Solution nĩ social media.
Nimesema
TikTok nĩguo justice ĩtigarĩte.
Wacha ni block your number.
Reke engineer ambe acokie kĩũria kĩu.
Nilikuwa nataka kupeana advice hapo ukinunua simiti, if you have unaona supplier wa supply ra thimiti, so the first thing, ndũgetie thimiti nyingĩ. Etia thimiti ta mĩhuko 10 kuma gwĩ supplier ũcio kana 5. Woya thimiti icio rĩ, ũtambĩtie gwaka rĩ, per bag thiĩ ũkĩrũmaga kĩndũ kĩnini ũgĩkĩraga karatathi ka nylon hii yenye inapima cukari. Kila county nĩ ĩkoragwo na materials department. Gũkũ ũngĩthiĩ gwa county gũkũ ma approve map rĩ, nĩ gũkoragwo na fire department, construction department, NCA na materials department. Wathiĩ kũu kwa materials department wĩna sample icio inya kana ithano depending na mĩhuko ĩrĩa wagũra, nĩ ũgũtwara sample ĩyo, mostly the highest ũngĩchargewo nĩ 2,000. Magũkũhe invoice ũrĩhe through eCitizen. Warĩha through eCitizen, after maybe 2 days nĩ ũkuona results cia thimiti ĩrĩa watwarĩte sample. The reason ndĩrauga ũgũre mĩhuko ta ĩtano rĩ, nĩgetha no ũkorwo na mũhuko ũmwe mwega na ũkorwo na mĩhuko ĩngĩ ĩno ĩngĩ na fail. Koguo through the four samples you are able to know kana thimiti ĩrĩa ũkũgũra nĩ supplier waku nĩ mwega kana nĩ akinyanĩirie ikinyo iria cia thimiti ĩrĩa ĩbatiĩ kwendio market-inĩ. The other thing, ũngĩrora thimiti nĩ ĩkoragwo na kanyamũ gakoragwo kahana ka barcode. Barcode ĩyo, kwĩ barcode scanner. Ũngĩkorwo na Android phone, no ũthiĩ ũscan ka barcode kau. Wa scan barcode ĩyo nĩ ĩkũhota gũkwĩra kana thimiti ũcio nĩ original kana ti original. Wa scan nĩ ĩkwĩra the manufacturer, date of manufacture and expiry date. But thikũ ici no makorwo no depending na technology, thikũ ici ona no ma fake nyamũ icio, makorwo nĩ makinyĩire technology ya kũthaka na nyamũ icio, barcode scanner icio, of which ndiũĩ kana normal supply wholesalers no mahote, but the best option.
Ngoja ngoja. Ngoja, abotige engineer.
Yes.
No aigua rĩrĩ, hizo barcode zinawekangwa kwa nini? Kwa packaging, si ndio? Packaging ĩno rĩ, maratathi maya rĩ, marauma gwĩ kambuni icio.
What, what happens,
So unaweza scan.
What happens, maratathi maya maingĩ
Unaweza scan ikuambie ni original.
Maratathi maya maingĩ muonaga ma wholesalers rĩ, nĩ hinya mũno makorwo maumaga kĩrĩa maumaga thimiti-inĩ, tondũ kũrĩa thimiti ũrĩa mendagĩrio wa mũrango wa thutha rĩ, the back door rĩ, mendagĩrio in terms of tons, magoka makari package, matiendagĩrio na bags, tondũ thimiti waregwo nĩ harĩa manufacturer-inĩ rĩ, mũtiendagĩrio na bags, mwendagĩrio na wĩ mũtu, yani mũkwenderio in terms of tons. Then ũyũ wholesaler oke ari package, oka kũ repackage rĩ, ndaripackageaga na maratathi ma ũrĩa manufacturer. Okorwo nĩ Simba Cement, ndakũ repackage na maratathi ma Simba. Andũ aya kĩrĩa mekĩte rĩ, nĩ makoretwo nginya na rebranding yao, magũraga makonia maka rebrand, maka brand na okorwo nĩ Simba maka brand. Nĩkĩo rĩu Ũngĩthiĩ gũ scan, scanner no ĩrege kana okorwo nĩ technology yao nĩ ĩkinyĩte.
Engineer, Engineer, hĩndĩ ĩrĩa tuma haha rĩ tũkĩanjia Waimani ta hũrĩra Waimani, hũrĩra Alma acoke haha, jui kesi ni yake na ameanguka.
Ĩĩ. Ndakwĩigua.
Hĩndĩ ĩrĩa uma haha rĩ, atwĩrire atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ĩ arutaga wĩra in one of the cement companies.
Sure.
Akatoka na no Marata Alma.
Inde haha. Niko Hapa.
Yes, Alma, thank you for coming back. Turera engineer atĩrĩrĩ, story ĩno ĩkĩanjia rĩ, nĩ ũtwĩrire atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio arutaga wĩra kambuni ĩyo, one of those companies, akiuma na nĩkĩo ahotaga kuona maratathi. So mbona engineer ahũthagĩra maratathi genuine ma kambuni icio tondũ nengagĩrĩrwo back door. So unaweza no scan ba icio ikwambie ni original because the packaging yo yumĩte kambuni-inĩ, but the content inside the packaging nĩwe ĩthondekeire. Nona nĩ mũndũ smart, nĩ mũkora mũndũ, nĩ mũkora smart mũno.
Sure. Rĩu nĩ advice ĩrĩa ingĩkũhe,
Eh, kabisa.
The surest sure bet ĩrĩa yani ũngĩenda gwaka, gũra mĩhuko ta 5 kana 10, ndũkarore ngarama, no ũrore cost ĩrĩa ũngĩthiĩ. Ta Madam Almasi harĩa akinyĩte rĩ, nĩ athiĩte loss almost ya 2 point something million thaa ici. Kaba ũthiĩ loss ya kũgũra mĩhuko 10 na loss ya 2,000.
Nĩ atũikĩirie ithabu athiĩte loss ya 3.2.
Exactly.
3.2.
Wacha nikuulize kaswali kadogo.
Yes.
For instance, nini simiti imekataliwa na manufacturers, si ndio? Is it right to sell it yet ni reject? Koguo na kambuni nĩ ihĩtagia nĩ kwendia back door.
Very, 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 very nĩ ihĩtagia, but maybe most of scenarios kĩrĩa happenaga, ngũcokeria kĩũria kĩu, no ĩkorwo management matimenyaga, management ya manufacturing company ya Simba matimenyaga, no aruti a wĩra arĩa me kũu Simba, thimiti ũrĩa waregwo nĩ macini ũrĩa ũtanakinya kiwango waumĩra through the back door, rĩu arĩa supervisors na arĩa me kũu kĩganda-inĩ, they have their own way of passing it through the back door. No ĩkorwo management ona matiũĩ, no aya aruti a wĩra kũu kĩganda-inĩ, they have their own way gũthaka nginya na security ya kũu maũrute through the back door.
Disposing rĩ, niĩ kĩrĩa njũĩ kambuni ĩkĩ dispose kĩrĩa rĩ, indo iria citanakinyĩra kĩrĩa rĩ, there are channels cihũthagĩrwo, no ndũngiuga, and they are very, na no menya indo icio nĩ cikoragwo cikĩ dispose na njĩra ĩmwe hithe mũno, tondũ nĩ mamenyaga indo icio nĩ cigũthũkĩria brand kana rĩtwa. So hĩndĩ ĩrĩa twauga atĩ management ndĩramenya ũguo nĩ kũrekĩka rĩ, I think we are being lenient with them because they need to carry the blame, eh? Nĩ magĩrĩirwo matwĩre atĩrĩrĩ, packaging ici rĩ cirauma kũ? You see, they need to carry, someone has to carry the blame at the end of the day. Andũ aya, ririkana atĩrĩrĩ, kesi ĩno ya Alma rĩ, wanajua ilikuwa kotini. Wanajua kuna nĩ mokĩte, borithi nĩ ciathire ikĩmoria ciũria. Why did they come out to the public and warn people and tell them there are people out there marendia cement fake? Mauge atĩrĩrĩ, our only verified hardwares kana suppliers nĩ ABCD. Nĩkĩ makirire? And nĩ nyũmba cigana thaa ici tũraria ũhoro wacio cithondeketwo na substandard kĩrĩa cement? How many houses? Nĩ nyũmba cigana cietereire kũgwa? Nĩ nyũmba cigana thaa ici cietereire kũraga andũ? How many? Because they have to carry the cross, and that's why wiki ĩno gũtirĩ kĩndũ tũreka. We are going to do videos tomorrow, we tag them. So na mũndũ kwenda details icio andume. In fact, nĩ ngũci indo icio cia Alma nĩ ngũciĩkĩra, ĩtagwo atĩa, what do you call this, nĩ ngũciĩkĩra stories-inĩ so that kila mtu a screenshot. Mkifanya hizo video, you screenshot all those documents za Alma, za koti, cia thimiti ĩgĩkwo kĩrĩa ĩgĩrorwo, because marakĩrisk mĩtũrĩre ya Kenyans mani, ona to kũrisk nginya thithino ya andũ no ũtũre waheo mbeca ciaku cia retire.
Hau nĩ ma.
Ah, it's crazy, man.
Yeah, 3.2 is those a lot of money.
This can't go on.
Alafu namthreaten. Unajua sasa hiyo ndio shida. Alafu makamu endelea guoya. Kwanza hiyo hardware.
Hata Nilihamanga kwangu mboma nimejenga Nilihama kwangu juu vile wananithreaten, wananiambia ati kama napenda maisha yangu na watoto wangu ni drop hiyo kesi. Nilihama kwangu hata na huyo mtu wa hardware na huyo mwenye anatengeneza wote wananithreaten ati lazima nisipo drop hiyo kesi, kama napenda maisha yangu ni drop hiyo kesi.
Hiyo hardware ama gani?
And nilihama kwangu mahali nimejenga, nikahama, nikazima namba zangu zote za simu 'cause I'm afraid, naogopa waniue.
Watu wamechukua.
Wananithreaten, wanaenda mpaka after kuhama kwangu, wanaenda wanapata caretaker wangu, wanamthreaten, wanamtraumatize, wanamthreaten. Akitoka hapo anaenda anaripoti. Nikienda kotini nasema mi nathreateniwa na hao watu, ndio hii ombi, ndio hii caretaker wangu ameripoti, but hakuna hatua inachukuliwa.
Sasa hiyo hardware nimeiweka, acha niweke kwa screenshot watu waione. Unajua kuna wenye wameingia sahi. Ama aje Banya?
Rĩu haha niho akue nĩ nyũmba gũporomoka in her own words. So you can imagine mũtumia akinyĩte hau nĩ single mother, all her life savings akageria gwaka kanyũmba one kana nĩ egũteithĩka, agakinya handũ rĩu akauga ongirwo nĩ egũkua rĩ akue oragwo, nigetha Kenyans arĩa angĩ mateithĩkĩte. Anjĩrire depression ĩrĩa agereire rĩ, she has nothing to lose, wakitaka kumuua waumuue, but hii story ijulikane, and that's why the story is out there. So Kenyans, now what you do with this information is up to you now. Wacha tusalimie hizo kampuni, wacha let's talk to them juu zote zinajua nĩ moĩ kesi ĩno ya Salma.
Ama tuanze na hiyo hardware yenye nimeweka hapo. Hiyo Banya kunaweza weka big screen waone wenye wanaingia sasa hiyo hardware.
Hata hii ni ya kitambo. Alma anasema ona ĩno nĩ ya tene, so hata
Sahii wameexpand, sahii
Ĩno ni ya tene.
Ĩno nĩ ya tene.
wameexpand sana, wameupgrade
Thaa ici mena
sasa ni double.
Hawajaweka nini, I think wameficha.
Thaa ici igana Thaa ici iga si Villager amesema kitu ya maana sana hapa.
Wameficha I think.
Amesema the last time wali advertise ilikuwa I think 2022 na no kwendia marendia no nduka maranenehia, so they found an easy way of making money conning people with cheap products. So Kenyans, protect yourself. Tutire na thirikari, we are on our own. So tunahitaji kuchukua justice mikononi. So first things first, rũciũ twĩke video as many people as possible. Tag Alma tatwĩre nĩ kambuni cigana with your own words nigetha tuigue, so that we can tag them tomorrow with your case na nyamũ ĩyo tũmere na mbeca iria na thimiti ũrĩa wendeirio, cause as we you know ndauga atĩrĩrĩ nĩguo njugaga ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa twarwaga kesi ya Betty rĩ, tugaga atĩrĩrĩ, Betty nĩ akuĩte ĩ ndegũcoka, arĩa tũtigĩtwo rĩ, we are fighting for ourselves. Ona kesi ĩno ya Alma rĩ is the same thing. When you fight, you will be fighting for yourself. Ona ti ta Alma ũgakorwo ũgĩteithia mũno, tondũ we rũciũ ũrenda ũgĩe mbeca wanjie gwaka, rũciũ mũgũthiĩ kũhingũra nyũmba ya mũrataguo ararĩkirie gwaka, o rĩrĩ mwaingĩra thĩiniĩ kũrĩa kana gũthiĩ kũhoya nyũmba ĩmũharũrũkĩre, twanjie kũigua atĩ kwĩna andũ marakuĩrĩire nyũmba. So it is for our own good. So pick this issue as if it were your own, cause none of us is safe. Gũtirĩ mũndũ wĩ safe. Na rĩu mahĩtia tũtikomaga mĩtĩ-inĩ, tũikaraga nyũmba-inĩ ici. We live in these houses, na nyũmba no gwakwo irakwo mũthenya, na nĩwaigua they are, who knows nĩ thimiti fake cigana cikũu irendio, no ũngĩmenya rĩu genuine na ĩtarĩ genuine, na cio the packaging is the same, price is the same. So fight as if you're fighting for yourself. Koguo rũciũ tũtagi kambuni ici ciothe, tupeane hii story ya Alma ikue kama story yako. They need to come out and no mũhaka maume matwĩre nĩkĩ kũrathiĩ na mbere. Alma tahingũrĩra maikũ twĩre.
Ĩĩ, nĩ Blue Triangle, ndendeirio Blue Triangle na Simba Cement na Ndume Cement na wote hata wa Blue Triangle wakati hiyo cement ilipimwa na ikakuwa mbaya, waliitwa Kasarani Police Station na pia wakaitwa Nkubu kwa DCI, na pia Simba Cement waliitwa na wakaitwa huko wakaandika statement. Kwa hivyo wanajua, lakini hata hao wenye walikuwa wanafanya uchunguzi walikuwa wanawauliza, kwa nini mnaona huyu mtu ana fake cement yenu na amumushtaki? Najua saa ingine polisi wanafanya kazi mzuri, lakini ikifika mbele hadi wao wanachoka kushika wahalifu, wanaachiliwa.
Like in this case polisi wamefanya kazi yao. Hapa we can't even blame hapa haha andũ aitũ ona tũtingĩ blame thigari. Nĩ mwaigua thigari nĩ irutĩte wĩra wao. Even the police are discouraged. Tondũ onao nyũmba icio nocio maikaraga.
Rĩu rĩ, tũgũgĩcoka gũikara caves-inĩ, andũ marĩgĩetha nyũmba iria ciakirwo tene. Hizi nyumba mpya mpya, hizi nyũmba njerũ njerũ nĩ cikwaga market. Zote zitakosa market.
Kana tũgĩikare mĩtĩ-inĩ.
Mũndũ arĩũragia nyũmba, mũndũ arĩthiaga akorio ũtanakombora nyũmba, nyũmba ĩno yaku ĩna mĩaka ĩigana?
Hey, ni so sad.
Waigua ĩna less than mĩaka 3, ũkamenya ĩno ndingĩikara, ndagĩka ya kũmomoka nĩ ĩmwe.
Na ĩkũrage.
Ĩni ĩngĩkĩharũrũka ndagĩka ĩ yothe.
Kana tũgĩake cia ndoro na mbaũ.
Do you know what kind of catastrophic kĩrĩa tũraria ũhoro wa ayo haha? Do you know what we are talking about?
Kwani mmehang bana?
Ni nyũmba cigana thaa ici tũrarĩrĩria cithondeketwo na substandard cement? Is crazy, guys, if you think about it.
Banyo na hang. Una hang. Tutirakũigua.
We need to have a hata saa hizi.
Banyo una hang. Eh, hadi sasa una hang. Tengeneza net.
Hey.
Aria leo.
Ni kama watu hawatap, ni kama watu hawatap.
Basi una nini? Sasa itabidi tujisimamie wenyewe bana. We, ni kubaya. Na tuna mimi micha ya mimi naona banya.
So if the government is not taking actions, we have to take action in our own hands because we have a duty and a responsibility to protect ourselves.
Kabisa, hiyo ni ukweli because ama mimi niongee.
Ati Banya unasema nini? Ehe.
Ndĩrauga we are on our own, eh? We need to take justice into our own hands right now. Sijui kama mlikuwa hapa village ndio kuna andũ nĩ mauma haha village akiuga kwĩna kambuni citara deliver thimiti thaa ici. Villager, for the sake of clarification, hebu patia watu hiyo story if you don't mind.
So Mbanya, give me 1 minute.
Okay. Thank you guys for the gift. Asante sana Martha. Reke ndimwire andũ aitũ, take these things very serious. Mutikae kuga nĩ Alma aragerera thaa ici eika. Either 80% of Kenyans in Nairobi, I think more than village industry nĩyo no atuhe statistics. I think close to 90% of the people you see in Nairobi othe maikaraga rento, na rentals ici rĩ, they are not permanent. Andũ maikaraga magĩthamaga, unatoka unahama. So uko hapa na familia yako, unapata nyumba imejengwa vizuri, unahamia hapo na familia, unapeleka watoto wako hapo. Ukiwa job unasikia ati nyumba imeporomoka, unauliza saa ngapi? So if these companies are not coming out, because gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma borithi kambuni ici irege gũ come out rĩ, because wanajua the moment they speak, business will be lost. You see, for them is very materialistic. For them is about profits. It's never about us. It's never about lives. Jana ilikuwa Alma, kesho itakuwa wewe. Rĩu nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, tomorrow, kesho tukifanya hizo video, kindly share them, let them go viral. Yes, villager.
Yeah, sawa. Sasa this thing is it's a national catastrophe because hizi nyumba unaona zinaporomoka zinaua watu, si kitu ingine inafanya zinaporomoka. I was warned about 2 years ago That in the next few years most of the houses that people are building in Kenya itaporomoka. Kuna simiti nilisikia wanatumia, kuna jina engineer anaweza kutuambia types of cement. Kuna jina fulani niliambiwa sio cement, ni something else, but inatumika pia na contractors. Engineer, inaitwaje hiyo simiti haijamaliza processing?
Usually simiti kuna kuwa na four types, eh. Kuna ile rapid hardening, normal hardening na hii ya maji ya water yenye ina harden kwa maji, but yenye haijamaliza processing mostly inakuwa, you see, simiti inakuwa byproduct of lime na some carbonate, eh. So mostly hii lime ikichomwa ndo inabadilikanga rangi inakuwa hiyo type ya hiyo rangi. Lime mostly inakuanga white, but ikichomwa inabadilishanga rangi na inakaa hiyo rangi ya simiti, but sasa hiyo lime ikichomwa ndo juu sasa wajachanganya na some carbonates, hiyo ndo mostly watu wanauzianga huku nje yenye haijafikisha the extreme end of manufacturing.
Exactly. Na kuna jina yake, sijui inaitwaje. Anyway, nitapigia rafiki yangu kesho ataniambia, maanake huanga na supply cement. Ataniambia most of the buildings hiyo ndio cement wanatumia, haijamaliza kutengenezwa. It is, yes, hiyo ndio simiti wanatumia na most buildings, na hiyo simiti iko na, I think engineer utani correct, iko na age limit. Kuna age inafika ile nguvu ilikuwa nayo kidogo inaisha, na nyumba, the only thing that will happen, the house will come down. And
Ni ukweli hapo, ni ukweli.
So surprisingly leo kampuni za concrete mix mnazijua, zinaitangwa Rombas, sijui zingine zinaitwaje, si mnazijua?
Zile za matruck.
Hii lori inabebanga concrete mix ikiwa inazunguka, inazunguka, you know, as it is driving it is going round and round.
Yes.
Zimesimamisha kazi. Why? Because walienda wakamwaga sementi mbaya huko ICDC kwa mkubwa.
Hiyo kesi naijua.
Oh, unaijua?
Yes.
Bas. So kampuni imesimamisha kazi. Alafu Westlands kuna nyumba pia inabomolewa saa hizi as we are speaking, juu ile cement ilimwagwa weekend mpaka saa hii bado ni uji, haijashikana. Na walikuwa wanatengeneza beams, I think. So haijashikana. So sasa hii ni kubomoa na bomoa. You can imagine that level of even cheat big companies. Not only mkulima mdogo kama Mercy Karemi, but even these big companies are being cheated. Therefore, there is someone big and huge who is protecting this manufacturing. The same way, there are so many people, especially in Mount Kenya, who are producing cheap alcohol. They are known and yet they are protected. And they are destroying our young people because they make it cheap and they use the wrong chemicals, and just because wanataka watu wawe high, hawatumii quality alcohol. It's the same with this cement issue. Now, mimi as a rule sikaangi nyumba mpya because niko kwa hii industry. The way people are building, huwezi ukaniconvince niende kuishi kwa nyumba ghorofa 20 zile zimejengwa 5 years ago. I can't. I live in old houses because those are the only houses I trust and the only houses that I know the integrity ya hiyo nyumba iko sawa. Engineer anaweza kuni correct, but hawa watu wanajenga commercial zinakimbizwa. So Kenyans, we must make enough noise, we must rise up, and Kenya mahali imebakia ni social media ndio itatuokoa. We find something, we make noise. Hata kama wanaweza kukujia mtu mmoja, wawili, watatu, hawawezi kuja kwa all of us when you are making this noise. So we must continue making noise. Let us make videos tomorrow. Let us highlight these problems. Mi nimerecord some few videos as we were talking, nimerecord Mercy akiongea. I will be sharing those videos, but we must keep on making noise and it
Amehang.
Village, hebu tafuta network na venye unaongea vitu za maana hapa.
Kabisa, mi hata we. Banya, I think chenye tunafaa kufanya ni tunaanza nao hardware, wanatoa, tunaenda kwa hizo kampuni because tũgũkora andũ othe makuire gũkũ.
Naigua, you know, village ako kwa hiyo kwa industry ya real estate and he's been there for a long time, so it was quite important akorwo haha. Nwaigua we ndaikaraga nyũmba ĩtaninĩte mĩaka 5.
Na ndambi gwĩtigĩra rĩu.
Sasa watu Andũ o andũ mona tũbeca gũkũ, mũndũ akaka kanyũmba ga gũkomborithia, ona gabeca ũgathondeka. Sasa hiyo information ikienda huko nje, nũ ũrĩikaraga nyũmba njerũ thaa ici? Ona politicians aya a ngoma rĩ, tondũ thaa ici nĩo maraka manyũmba rĩ, nyũmba ici ona maraiya magaka manyũmba mau rĩ, nũ ũrĩikaraga manyũmba mau?
Gũtirĩ.
Who will know? Ta njĩra wĩ wĩra-inĩ ũkerwo atĩ nyũmba nĩ mokire na wĩna famĩlĩ yaku yothe kũu.
Kwanja ciana cihingĩte thukuru. Woi.
Kuna mtu hapa amesema tunaingia rainy season, zile maajabu tutasikia sasa hazijaionekana.
I think sasa sisi kwa wananchi, because tunaona hawa watu kwa serikali wanafichwa, they are top people. So sisi wenyewe, sisi kwa sisi ndio tunafaa tushikane, yeah, we take an action because we are on our own. Tweika gũtirĩ mũndũ angĩtũteithia. Naigua Alma nĩ akon nĩkĩo cio next nĩ niĩ, next nĩwe. So twĩke atĩa? We need to stand on our own, tushikane sisi wote, tuthi hau twambe na twambi na hardware tũgĩthiĩ igũrũ, tondũ thaa ici andũ aingĩ nĩ gwaka maraka, nona ithuĩ twĩ rentals. Ta njĩra nĩ ta cũrũ ndĩroma. I think tushikane sisi wote. We take an action, sisi wananchi, yani to boycott, unaona ku boycott, tukisema ni hii ni hii tu, ni boycott na boycott, tuwasalimie.
No andũ airũ nĩ andũ funny. They are the only people who keep quiet wakiuliwa. Thĩna witũ ũkoragwo
Wakinyamaza. Hata mimi naona banya niguo njugaga ithuĩ Africans sometimes you're so stupid, tukiraga tukiuragwo, ndũrenda kwaria.
The only people who keep quiet wakiuliwa.
Unaona nyumba They are blacks, they are blacks, hawatufikiriangi saa zingine. Huyu ni mmoja anauliwa mũndũ nĩ rĩrĩ ta kũrogwo, unaona ni kama brainwashed, yani hatuwezi simama sisi kwa sisi, unaona tuko wajinga sana.
Mũndũ mũirũ nĩ arĩ kanyama.
Ai, tunyite na Gen Z twambia kuga mũkauga we are destroying the country. Ũguo nĩguo tũgwĩkwo. Saini tushikane sisi wote, twambi na hardware ĩ hau, ĩyo nĩ twekĩra hardware, twambi nayo hardware, tumanye matwĩre nĩ kũ tuende kwa hizo kampuni tuziboycott zote. We have social media, sio zote tusi boycott. Kama ni Simba tuna boycott, kama ni Triangle tuna boycott, tondũ rĩu andũ tũgũkua twakira tũgũkua ithuothe.
Ũyũ guoya Ũyũ guoya nĩ ũroraga andũ aingĩ biũ.
Andũ meguoya Ngai.
Ũyũ guoya ũraga andũ aingĩ ma.
Watu wana ati sasa utatishiwa nenda mũndũ atagakua surely, guoya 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 kũgũra guoya. Ũkue rĩu niĩ njugaga ndingĩkua ndĩroreire, kaba mũnjũrage ngĩgeragia, because hiyo ni Alma.
Unajua Alma rĩ, unajua Alma hivyo, Alma anjĩrire atĩrĩrĩ, ametishwa ya kutosha, amepata depression enough, amehama kwake, augire atĩrĩrĩ, now me I want to speak up big, menda kũnjũraga manjũrage, at least Kenyans mamenye ũrĩa kũrathiĩ na mbere, mũtigwo mũkĩhonokia. Imagine mũtumia single mother akinyĩte hau gwĩtĩkĩra gũkua nĩ ũndũ wa nginya depression, auga nĩ moke rĩu manjũrage, wamekuwa wakini threaten.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.